Bana du, kazi Zuchu anayo. Huyu hapa ni mrembo mwingine tena kutokea United States of America nchini Marekani ambaye ameweka wazi kuwa tayari na mahusiano na Diamond Platnumz eti kwa sababu ameambiwa Simba yupo single. Bana single, mambo ya single yanaendelea. Ni nani ambaye alimjuza pia kama Diamond Platnumz yupo single? Ni Diamond mwenyewe wakati yupo kwenye harakati za kutema kidogo sumu na swaga za hapa na pale, au vitu viliendaje endaje bana. Da, naona wadau namna ambavyo wanaandika jumbe zao kumpa pole Zuchu akisema lo, haya Zuchu, si tulikuambia bana. Sema mimi huwa najiuliza kitu kimoja tu, hivi sisi wabongo bana huwa tunahisi kama Zuchu alikuwa mfahamu Diamond Platnumz kweli, eti tabia labda kusikia Diamond katoka na huyu kamwacha kaenda kwa yule, au yeye alikuwa anajiona nani? Naona ile ndio swali wadau wengi wanajiuliza bana, kwamba wewe Zuchu ulikuwa unajikuta nani kwa mfano, yani kwamba wewe una utofauti upi sana na wanawake wengine ambao Diamond Platnumz amezaa nao, kwa sababu ni kama ulijiamini sana hivi au alikuwa amejipanga pia Zuchu kwa hiki ambacho kinatokea, aliyajua. Yani wengine wanasema pia au Zuchu alikuwa na mipango ya kwamba acha na mimi nipite niwe kwenye list tu ili mradi tu. Unajua Diamond Platnumz sasa hivi bana ni moja kati ya wasanii ambao pia girls wanakuwa na dream ya kupita. Mimi nikisema kupita mnanielewa. Kuna watu bana wana dream ya kupita tu, na hawana hata ndoto ya kuwa na hayo mahusiano. So ndio maana pia unaona kuna wanawake Diamond Platnumz pia anapita nao, halafu hujai kujua mpaka leo. Ukija kusikia inakuwa mpya kabisa kwa upande wako bana. Mimi mwenyewe pia moja kati ya jambo na story kubwa ambayo iliwasurprise watu wengi ni pale ambapo walisikia kwamba bwana Platnumz Simba amepita na Paula. Hiyo ndo kupita yenyewe kama ulikuwa uelewi. Anajiuliza pia watu wanapita jipitaje, hivyo ndo watu hupita. Yaani ile uPlatnumz na uPaula ndio kupita kwenyewe, kwa sababu ilitu surprise of course. Da, kumradhi bana, surprise. Kutokea nchini Marekani, bidada bana amefunguka. Huyu mrembo anajulikana kama, jina lake ni nalo hapa, why not, why not, why not? Jina lake ni nalo bana, anajulikana kama Kayleigh, anaitwa Kayleigh, yani jina lake sijajua kama nimeitamka sahihi wenzetu hapa bana. Kayleigh, jina lake lina Kayleigh, ambaye ameweza pia kuongea kuwa yeye yupo tayari kuwa na Diamond kama Diamond Platnumz pia yupo single. Lakini pia kuna sehemu amesikika akisema alisikia hivyo kwamba Platnumz yupo single. So hili la Diamond Platnumz pia kulisikiliza ama kusikia mimi kwamba jamaa yupo single, ni yeye mwenyewe pia amewahi kulizungumza. Alikuwa zake pia huko huko nje bana. So huenda alikutana na huyu mrembo akamchana. Unajua Simba na wingi wa mambo. Hii time bana Platnumz alizungumza, alisema yeye na Zuchu watakuwa kama mtu na kaka yake, na yeye Diamond alisema hawana mahusiano tena. Kwa hivyo alitoa uhuru pia kwa boys kutupa swaga ama kujieleza pia kwa Zuchu, kama upo tayari pia, unajua kama upo ready pia kuwa kwenye mahusiano na Zuchu, upo ready to mingle. So hii nakumbuka pia Platnumz alielezea mwenyewe akiwa zake huko nchini Marekani kwamba yupo single. Kwa hiyo kama wewe unataka kuwa double na Zuchu basi unaweza kujisogeza pale. So mrembo huyu Kayleigh ameweza kuelezea. Kwa mradhi kwa jina bana, hii jina lake mimi nanishinda kabisa kutamka, ila nimekutajia spelling zake. Andika down halafu niambie kwamba brother, hilo jina linatamkwa hivi. Mimi na uzungu bana tofauti sana. Jina fulani hivi nimekutajia spelling zake Kayleigh. Basi ni Kayleigh, Kayleigh. Sijajua uhindi mwingi bana. Sema hivyo yani, bidada moja kati ya beautiful baby pia kutokea nje huko kwa ndugu zetu taifa la United States amefunguka kuwa tayari na Platnumz. Sema amewashangaza watu. Bana, yeye anasema Diamond Platnumz pia hayupo dramatic kama watu wengi wanavyofikiria, ni jamaa ambaye yuko serious sana. Sema hii dramatic hii kaje dramatic. Bana, hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. So Zuchu pia inabidi ajipange kwa sababu ni pisi pia ya kwenda. Huenda Diamond Platnumz pia kama mwanaume akajiongeza. Unajua si watoto wa kiume bana tuna zile tabia. Unamtafuta mdau unamwambia bro, umemsikia yule mwanamke, tunafanyaje sasa usituangushe. Bana, usiombe ukisikia wajuba amekuambia hivyo yani kwamba da mwanaitu umetufelisha sana. Kwaje kwaje, inabidi uwakilishe.
Let me say na yote bila hapo naitazama, naitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba. Tuendelee pia kuenjoy pamoko. Asante sana kwa kuitazama Chama la Wana. Mimi baadaye tuendelea kubonga pia hapa hapa kwenye kodi za Hot Chamber. See you next time and until we meet again.